Niitieni Abdalla. Abdalla kichwa wazi, niitieni hapa. Haya kaka Abdalla kichwa wazi, njoo mbio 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 mbio. Haya. Kwanza ngoja nikae vizuri huku ndo niongee umbea. Haya kaka yangu Abdalla kichwa wazi. Eh? Mpaka nasikia joto. Ngojeni kwanza. Manake umbea huu. Eh. Haya, kaka yangu Abdalla kichwa wazi. Eh? Mbona unatafuta balaa? Hujui kama huyo mke wa mtu, hujui kama huyo mke wa Ngilangwa. Tena huyo ni mke wa Ngilangwa, usije ukajua kama ule kipindi kile mke wa alivyokuwaga mke wa mzungu ukamtungia mpaka nyimbo. No, huyo ni Ngilangwa ndugu yangu. Usitafute balaa na watu wa mbali, sijui unaelewa. Halafu wewe ukashindwa kumove on. Kwanza nacheka. Aise, kwanza hii nimepenta. Zailisa kwanza, yani nimepenta. Zai kwanza huyo mganga wako ni aise. Mi ujue naona raha nikiona wanaume wanateseka kama hivyo, wanashindwa kumove on mambo yao, kwa sababu wao kila siku wana kazi ya kututesa, wana kazi ya kuwaliza watu. Wanawake kila siku wanalia kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya wanaume. Yaani mimi nikiona mnateseka kama hivi nasikia raha, roho yangu burudani. Yaani nasikia raha hadi wage wage unataka upande. Kwa hiyo Dullah, mpaka dakika hii ndugu yangu umeshindwa kumove on. Eh? Ah, raha napenda. Napenda kweli kweli. Kwa hiyo unataka kuniambia hapo ulipo wewe mapenzi yanakutesa bado unamkumbuka Zai. Alafu usitake kumtia Zai wa watu dhambi, unasema kwamba oh, nilishawahi mpaka nafikia hatua nalala na wanawake watatu lakini siwezi kukusahau. Huo kulala na wanawake watatu ndugu yangu uheke wako mwenyewe, tunakujua Abdalla kichwa wazi ndugu yangu. Usitake kujifanya kwa ajili ya kushindwa kumove on ukatafuta sababu ya kujitetea huko, pengine huko ushafanya balaa, mwanamke wako sasa hivi kakukuta nalo kakufumania, unajifanya kutafuta sababu, sababu ni Zai nashindwa kumove on ndugu yangu. Kitulize. Alafu kwanza wewe mwanamke wa Dullah sasa hivi wewe una bahati. Yaani mimi naamka tu nakutana na mwanaume wangu kamposti ex wake kwenye peji. We kwanza humo ndani kinawaka. Mixer kwanza pigana pigana, vunjana vunjana vyombo, ma TV manini, yani vunja. Sijui unanielewa. Nginja nginja eka eka. Wao ushindwa kumove on vipi na uko na mimi? Kwa hiyo kama umeshindwa, ulikuwa umenitafuta mimi, upo na mimi, kama unajua huwezi kumove on, kwa nini usingebaki na huyu ambaye anakufanya ushindwe kumove on? Hata kama ni mke wa mtu mngefanyaga fanyaga huko, hata kama kwa nani, kwa siri. We mwanamke wa Dullah we uko wapi? Mpaka mwanamume wako anaposti vitu kama hivi. Ah, mimi kwa kweli ningekuwa mwanamke wa Dullah ningebeba vilago vyangu nikaenda kwetu, kwa sababu najua mwanaume huyu mpaka dakika hii anipendi. Yaani anasema kabisa nakukumbuka. Anamkumbuka ex wake.